Biblia hii tunaisoma, hii Biblia unaisoma, unajua imefanyiwa mabadiliko zaidi ya 1000. Unajua kwamba tangu Adam na Eva, wakati Biblia inaandikwa, kumetokeaga vita, mafuriko, moto. Walikuwa wanaandika hivi kwenye nani, wengine kwenye mawe, wengine kwenye makaratasi, wengine kwa kutumia unyoya wa kuku. Baada ya muda vitu vinafutika.
Mpaka kufikia hapo amezungumza kitu ambacho kihistoria ndani yake ni kweli kwamba kumefanyika mabadiliko. Sikubaliani tuna kwamba ni zaidi ya 1000, lakini kumefanyika mabadiliko. Lakini hayo mabadiliko hayakufanyika kwa ajili ya kuifuta maandiko, yalifanyika kwa ajili ya kuyahakiki maandiko ili yanayoandikwa yawe ni kweli yalinenwa na Mungu. Namna yalivyoandikwa na alivyosema kuanzia kipengele cha kwanza mpaka hapo yuko sawa. Sasa ukitaka ujue ushetani wa huyu mtu jinsi ambavyo amekufa kiroho na kwamba atakwenda kuua watu wengi na kundi lote unaloliona hili lote linapelekwa jehanamu na huyu jamaa. Yaani mimi ndio maana nasema kuna watu wa hovyo, kuna wahubiri wa hovyo sana Tanzania. Yaani kuna wahubiri wa hovyo kupita kawaida. Alafu anadanganya watu msomi. Msomi unaweza ukanaje ukazungumza vitu vya kipumbavu mbele za umati wa watu wote, wengine wasomi, wengine mmefika hata form 4, hamjui hata kutafsiri mambo. Mtu anawazungumzisha baba mtu mzima anazungumzisha mambo ya hovyo ya kijinga. Naomba watu wote mlio Waislamu na msio Waislamu msikilize baadhi ya wahubiri wa Kikristo walio wajinga kupita kawaida. Sikiliza, kwa sababu anachoongea ni uongo na ni upumbavu. Kwa nini? Nitakwambia baadaye. Biblia kama imebadilishwa na imewekwa maneno ya watu isingeweza kufanya kazi. Kwa nini inabadilisha maisha ya watu? Kwa nini watu wanapona tunapoombea? Kwa nini mapepo yanatoka tunapokemea? Kwa nini kuna miujiza tunaiona waziwazi kupitia maneno hayo ambayo yeye, sikiliza maneno yake aliyosema huko mbele.
Hapakuwa na uhifadhi mzuri wa document. Hivi unajua kwamba zingine ziliokotwa imekatika hivi, kipande kimeungua hivi, mtu anafanya kusoma akasema, alafu huku maneno hamna.
Sawa. Sasa angalia uongo huo. Angalia uongo. Angalia uongo.
Miaka inayofuata wanakuja kufuata chini, ikawa asubuhi, jioni, huku hamna.
Pepo mchafu wewe. Mchafuzi wa neno la Mungu. Sikiliza.
Alafu hapo nakuja nisema iwe nuru siku ya nne. Kwa hiyo wakikaa wanasema, kwa hiyo obvious hapa itakuwa ni Mungu alisema, si ndio? Mungu alisema, hebu tuandike Mungu alisema. Kwa hiyo umeandika nini hapo? Mungu akasema, 1 2 3, na iwe nuru.
Unaona anavyopotosha? Unaona anavyopotosha?
Ina sound vizuri, okay. Akasema na iwe nuru, ya, okay, hapo sawa.
Yaani kwamba Biblia anataka tuambie Biblia ni maneno ya watu sio ya Mungu. Angalia hapo.
Alafu ikawa asubuhi, ikawa jioni, siku ya nne. Kwa leo jamani, tuachie hapo.
Angalia.
Kesho tena tutaumiza vichwa maeneo mengine, maana vikaratasi vingi tunaokota na wao wanakufa kabla hawajakamilisha.
Alafu jitu linapiga makofi, upumbavu kama huu.
Miaka imeenda imeenda, alafu baadaye Biblia ilipotea ikafichwa na Roman Empire
Ehe. Sikilizeni.
kwa miaka 600 imefichwa.
Ehe, sikiliza. Ehe. Kama imefichwa maana yake ipo.
Kwa hiyo tunachokisoma ni maneno watu wameandika, wanagesi kuchukua hili na hili na hili, wanajaribu kuunganisha.
Kwa hiyo tunachokisoma ni maneno watu wamegesi wameandika. Unasikia?
Leo hii tumeshika sisi tunasoma, potea ikafichwa na Roman Empire
Umesikia Jodevi na ujinga wake huyu? Angalia. Angalia Jodevi huyo. Katika wahubiri ambao hawana uelewa ndio huyu mmoja wapo namba moja Tanzania.
kwa miaka 600 imefichwa.
Sawa, imefichwa ndio, si Biblia?
Kwa hiyo tunachokisoma ni maneno watu wameandika, wanagesi kuchukua hili na hili na hili, wanajaribu kuunganisha. Leo hii tumeshika sisi tunasoma, mtu anakuambia hafuati Biblia ipi?
Wasikia? Ipi? Anasema kwa hiyo Biblia tunayosoma ni maneno watu wameandika, wameunganisha hili na hili na hili na hili.
Which one are you talking about? Jamani,
Alafu leo ninapokuwa ninafanya mambo yangu ya kishetani ambayo ya kutoka kwenye kichwa changu, mnaniuliza hasomi Biblia.
hebu tuulizeni
Ipi Biblia ipi? Msikilize vizuri hapa. Yaani watu wanapotoshwa kijinga kweli.
hili na hili na hili, wanajaribu kuunganisha. Leo hii tumeshika
Angalia.
vichwa na Roman Empire
Alafu eti baba yako wa kiroho. Baba yako wa kiroho, baba yako wa kifo huyu.
kwa miaka 600 imefichwa.
Huyu baba yenu wa kifo. Eti baba wa kiroho. Mimi siwezi kuwa na baba wa kiroho ambaye mjinga kiasi hiki aisee.
Kwa hiyo tunachokisoma ni maneno watu wameandika, wanagesi kuchukua hili na hili na hili, wanajaribu kuunganisha.
Baba wa kiroho asiye na uelewa kama huyu.
Leo hii tumeshika sisi tunasoma, mtu anakuambia hafuati Biblia ipi?
Aya, angalieni imani ya baba yenu wa kiroho. Nyinyi wenye baba wa kiroho.
Ipi? Which one are you talking about? Vingi tunaokota na wao wanakufa kabla hawajakamilisha.
Baba wa kiroho.
Miaka imeenda imeenda, alafu baadaye Biblia ilipotea ikafichwa na Roman Empire
Sawa, kama imepotea Biblia, lakini ni Biblia, ni maneno ya Mungu yapo mle.
kwa miaka 600 imefichwa.
Unataka utuambie nini? Msikilizeni sasa. Tumesoma tu, tuna degree za theolojia tunajua.
Kwa hiyo tunachokisoma ni maneno watu wameandika, wanagesi kuchukua hili na hili na hili,
Hapo ndo amenishangaza. Anahubiri mambo ya Mungu, alafu anasema Biblia tunachosoma ni maneno ya watu.
kwa miaka 600 imefichwa.
Angalia.
Kwa hiyo tunachokisoma ni maneno watu wameandika, wanagesi kuchukua hili na hili na hili, wanajaribu kuunganisha. Leo hii tumeshika sisi tunasoma, mtu anakwambia hafuati Biblia ipi?
Haya, hebu tukome hapo. Hivi unawezaje kuwa na baba wa kiroho ambaye anakuambia Biblia tunayoisoma ni maneno watu wameandika, alafu unapomuuliza kwamba mbona huyu mambo yake hafuati Biblia, anasema ipi? Hivi tafsiri ya hayo maneno ni nini? Tafsiri ya hayo maneno anayozungumza huyu Jodevi, huyu jamaa huyu ni jamaa tu, ni kwamba yeye hamwamini tena Mungu, yeye haamini tena Biblia, Biblia ni maneno ya watu. Kwa hiyo ana maneno yake kichwani, ana mambo yake kichwani, ndiyo anayafundisha. Na mkimuuliza kwa nini ufuate Biblia, anasema ipi, wakati Biblia imeandikwa tu na watu. Kwa hiyo tayari huyu katika imani kwenye Biblia imekufa. Swali, ninyi mnamfuata, mnakwenda kujifunza nini kwake? Yeye ndio Mungu mwenyewe kwenu? Manake kama Biblia maneno yake yamekufa, maana yake yeye ndio atakuwa Mungu wenu. Swali, mwapelekwa wapi nyinyi? Ni mbinguni kweli? Kwa sababu Biblia ndio inayopeleka watu mbinguni. Maneno yale Mungu ndio yanayopeleka watu mbinguni. Keshawaambia maneno ya Mungu hayamo. Yaliyoandikwa yote kwenye Biblia ambayo anafahamu yeye, anamfahamu yeye, yote yameandikwa na watu, sio maneno ya Mungu. Hivi huu si ni upumbavu uliofikia mahali pa kufuru? Huu si ni ujinga uliofikia mahali pa kufuru? Hivi umati wote wa watu nyinyi hapa hamna hata mwenye akili mmoja aliyesoma hata angalau form 4 kuona kwamba hapo tayari mmeshatolewa kwenye Biblia na kwamba mnamwamini mtu? Narudia tena. Hivi wote mpaka hapa hamjui shetani kajifunua waziwazi ya kwamba yeye ndiye anaongoza badala ya Mungu. Kama amewaambia Biblia haipo hapa, Biblia haijaandikwa, hamna watu, ni watu tu wameandika. Alafu amewaambia wazi kwamba akiulizwa kwamba asome Biblia, anawaulizeni ni wapi, ni Biblia ipi mnayosema hii iliyoandikwa na watu? Kwa hiyo muulizeni yeye anayetumia ni ipi? Kama Biblia haitumii yeye, maana ameshakiri hapo hatumii Biblia. Sasa anahubiri Ukristo, anahubiri upagani. Pepo wachafu. Alafu mje mnatuambia tena nabii mkuu. Kuna nabii mkuu hapa? Ni upuuzi mtupu. Ndio maana naambia Tanzania yani kwenye upande wa Ukristo Tanzania kuna wahubiri wa hovyo, kuna wahubiri waliokufa kiroho, kuna wahubiri ambao wamebakiwa kuzikwa tu. Sasa nashangaa watu wametoa meno hapo, wasomi, wengine watu wa serikali, watu mna elimu zenu kabisa. Mnadanganywaje na mahubiri ya kipumbavu kama haya? Yaani wewe mtu kashakwambia Biblia haamini, wewe unamsikiliza wa nini huyo? Si afadhali ujianzishie kanisa lako mwenyewe la kuamini Biblia ili uende na Mungu? Ha? Mtu anakuambia kabisa kwamba hivi Mungu yupi? Yani Biblia ipi? Yaani mko kwenye chama, mpo kwenye kundi ambalo halieleweki linaelekea wapi? Mmekufa vibaya, mmepotea vibaya, mnakwenda kuangamia vibaya na mtapelekwa pabaya. Nasema hivi, mwenye macho na asikie, msiposhtuka mmekwisha. Mmekwisha kwa hiyo Jodevi wenu, mmekwisha. Anakiri mwenyewe wazi kwamba haamini Biblia kwa sababu Biblia imeandikwa na watu, na anasema mkimuuliza anawaambia Biblia ipi? Mkimuuliza kwa nini anahubiri mambo ambayo sio ya Biblia, anawaambia ni Biblia ipi? Huyo maana yake sasa hivi hana Mungu, kafa kiroho, amekuwa mpagani. Mnamfuata, mnakwenda kwenye upagani na mtakufa kipagani. Ole wenu msiposhtuka mapema. Kwa heri na waonya nabii wa ishara Tanzania. Na waonya, ole wenu, ole wenu.